Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Habari za wakati huu mdau wangu, hope uko poa kabisa, nami niko good. Yani sina budi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi hapa ni yule yule Mary Joseph, na kwa muda huu hapa nimekusogezea story fulani hivi kuhusu Hamisa Mobeto bana. Najua wengi mtaanza kujiuliza Hamisa kaja na lipi tena, maana huyu naye ni mtu wa skendo skendo tu. Kama ilivyo kawaida ya mastaa wetu yani hapa Tanzania ni watu wa kiki kiki tu yani. Kwa mfano Sister Faye na huyo mume wake Holy Star walikuja kwa mbwembwe sio za nchi hii, mapenzi moto moto, ni show off kibao, mara tukasikia ndoa, mara tukasikia ndoa wakafunga ndoa, mara tukasikia Sister Faye ni mjamzito. Juzi kati tu hapa tukasikia wameachana, huko Sister Faye akisema kashinda kuvumilia vipigo eti mume wake huyo Holy Star anampiga sana yani jamani, ndio maana wakaachana, lakini mume wake anasema sababu sio hiyo. Sasa leo imekuwaje yani kuja na mbwembwe kiasi kile, halafu nao mambo yameishia hivyo, ni kama sio kutaka kiki ni kitu gani? Lakini kabla ya hapo alivyomaga Harmorapa bwana. Bwana yule naye ilitikisa sana na skendo skendo za ajabu na mambo kibao, yani kafanya yake mwisho tukawa hatumsikii tena. Sasa sijui alipotelea wapi, akaja kuibuka mara mwisho, nakumbuka kwenye birthday ya Wema Sepetu, akapanda kwenye stage pale akampelekea zawadi ya maua na majeraha yake, kwa ilisemekana kipindi kile alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana, akala kichapo ipasavyo, then akaachiwa. Sasa sijui ilikuwa ni kweli au ni kiki tu au ni vipi, kama unavyojua akili za Harmorapa, unajua anajua mwenye sababu zake. Kuja kwa Hamisa naye alikuja hapa na kiki ya alikuja hapa na kiki yake ya Josh, kumbe ilikuwa tu ni project ya wimbo wake watu naendana, unajua kacheza akili zetu, kacheza na akili zetu hadi basi yani, then mwisho wa siku kawa sivyo na tulivyokuwa tunaona au tunatarajia, unajua, kwa sababu watu tulishasema oh, afadhali Hamisa yani sasa hivi kapata Marekani. Kwa yani bora hata alivyoacha kudate na Watanzania, maana wana akili chafu chafu, bora hata alivyoenda Marekani, kumbe hamna kitu bana. Unajua juzi kati hapa tukasikia tena Hamisa kaibu mume wa mtu bana, mume sijui mpenzi wa Tahia, ila imesemwa we na Hamisa naye akaposti picha kibao za huyu jamaa na caption za mahaba nyingine akiwa naye, lakini ule moto wote ukazima, yani umezima nao limekuja la kuibuka jipya kuhusu Hamisa kuwa na mtoto mkubwa tu. Iko hivi, hope wengi sana tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi Hamisa ana watoto wawili tu, wa kwanza I mean akiwa yule wa kike aitwaye Fantasy ambaye amezaa na Majizo, na wa pili wa kiume aitwaye Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Sasa bana, inasemekana kwamba Hamisa hana watoto wawili bali ana watoto watatu mpaka sasa hivi, kwamba yani ana mtoto mwingine mkubwa tu wa kiume ambaye ndio mtoto wake wa kwanza, then ndo kufuata Fantasy afu kufuata Dylan. Katika mahojiano fulani hivi ya huyo mtoto mwenyewe ameeleza kwamba yeye ni mtoto wa Hamisa Mobeto, lakini hamfahamu mama yake kabisa, yani anamuonaga tu kwenye picha picha na kumsikia sikia kozi ya umaarufu wake, unajua. Na maisha yake yote yeye amelelewa huko kijijini Mwanza na bibi yake mzaa baba, na alipopata uelewa ndipo alipomuuliza bibi yake kuhusu mama yake huyo, kuhusu mama yake akaambiwa kwamba mama yako ni Hamisa Mobeto na yuko Dar es Salaam. So yeye anadai kwamba bibi alimwambia hivyo, na maisha yao kwa ujumla sio mazuri kama unavyojua maisha ya kijijini, bibi hana uwezo, sijui kwa upande wa baba yake yani, maana hajamuelezea sana kuhusu baba, unajua. So kutokana na ugumu wa maisha akashindwa hata kusoma vizuri, yani hatimaye akapata hiyo akili ya kutoroka ili afike Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na mama yake, kwa kuamini kwamba akionana na mama yake ndio itakuwa fadhali ya maisha yake na vitu kama hivyo. So kwa kuwa bibi hakuwa na hata na uwezo kumpatia nauli, akaamua kutoroka bana kwa kupanda hata maroli. Akafanikiwa kufika Dar es Salaam, akafikia Ubungo, lakini mpaka sasa bado hajafanikiwa kumuona mama yake kama malengo yake yalivyokuwa. Na hana pa kuishi pia, yani analala popote pale na anakula chochote atakachokipata kwa siku hiyo. Na huyo dogo bana, yeye ni mwimbaji, na baada ya kufika Dar es Salaam akafanikiwa kutoa wimbo wake mmoja unaozungumzia story ya maisha yake, na tayari kashatoa video yake pia kwamba kuna watu yani aliwaface wakamsogeza sogeza hadi kufanikiwa kufanya hivyo vitu vya muziki, na miongoni mwa watu hao aliwataja akiwemo Barnaba, Beka Flavour pamoja na Chief. Lakini kwa upande mwingine ameeleza kuwa huwa hapendi sana kusikia zile skendo chafu chafu mitandaoni zinazomhusu mama yake. Yani kwa mfano ile skendo ya Hamisa kumroga Diamond, huwa anaumia sana. Yani hata hizi issue za Hamisa kuachana na wapenzi wake, mfano Hamisa alipoachana na Diamond, yeye kwake huwa haimuumizi zaidi, huwa ana furaha.
Yeye anachokitaka ni mama yake kuwa na baba yake tu, waishi pamoja na sio watu wengine. Yani apende Hamisa kuwa na watu wengine, anapenda tu Hamisa kuwa na baba yake tu. Unajua yani vizuri mtoto jamani kutaka kuishi na familia iliyokamilika, yani baba yangu mzazi, mama yangu mzazi, napendeza sana. So mtoto anawishi yani kwamba yani anachopenda yeye huwa yani haumii kusikia Hamisa sijui ameachana na huyu, Hamisa ameachana na mwanaume, amevurugana na huyu. Yeye anachohitaji ni kwamba Hamisa tu awe na pamoja na baba yake, unajua. So mambo ndio yako hivyo yani, na kama tunavyojua kwamba Hamisa yeye amejiingiza nao kwenye game ya Bongo Flava, ikiwa wimbo wake wa kwanza ni ule Madam Hero, wa pili ni huwa tunaendana na watatu uliotoka siku hizi za karibuni ni wimbo wake unaoenda kwa jina la Sawa, na unafanya vizuri tu yani. Sasa kwa upande wake huyo anayejitambulisha kama mtoto wake anayefahamika kwa jina la Stino anatamani sana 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 yani hata kufanya naye collab yani, kozi wote wana kipaji cha kuimba, lakini ndo hivyo yani ndoto zake zinagoma kozi bado hajampata mama yake huyo Hamisa, na licha kukutana na mastaa kadha wa kadha kama Barnaba na Beka, lakini hawajamsaidia chochote yani kuhusu kumkutanisha na mama yake. Wamemsaidia tu kwenye issue za muziki basi, unajua kuhusu kumkutanisha na mama yake hawajamsaidia, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana. Lakini anaishi kwa imani, kwa kuamini kwamba iko siku au ipo siku yote yatakaa sawa tu. So mambo ndio yako hivyo. Je, wewe ni nini maoni yako juu ya hili? Unahisi huyo Stino anaweza kuwa kweli mtoto wa Hamisa Mobeto au ni vipi? Na kama ni kweli, kwa nini Hamisa amemtelekeza mtoto wake jamani? Na je, una maoni gani kwa wamama wenye tabia kama hizi za kutelekeza watoto wao? Unajua, yani una mzazi hadi unamdamp kwa baba yake. Sasa sijui ilikuwa ni mimba bahati mbaya, sijui vipi, na mimi always wanasema mnaga mimba za bahati mbaya, unajua. So uta drop hapo comment yako kwamba ndio unahisi ni kweli hii issue au ni drama tu, na like pia utaachia hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi fanya kusubscribe hii channel na kuturn on hiyo notification bell ili iwe rahisi kwako kupata habari zetu tutakazozituma kwa muda huo husika. Mimi hapa ni Mary Joseph kama alivyojitambulisha awali, nikutakia wakati mwema.